Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako, kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Sema Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina cha kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Sema Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ufariji peke yako sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Imba Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sema Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa tofauti kidogo. Japokuwa bado mlikuwa mnanivuta na mimi. Najitahidi nakimbia bado. Pastor njoo huku. Haya bwana. Basi tukiwa tumesimama, naomba tufungue Biblia zetu. Haleluya.
Amen.
Fungua Biblia yako. Tukiwa tumesimama, sijasema tukae. Amen.
Amen.
Au leo tumalize ibada hii. Ya kunisemelea kwa baba, Bwana huyu mtu leo uliyetupatia hatutaki tena. Huyu mchungaji abadilishe. Haleluya.
Amen.
Amen. Tusomee Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33.
Amina.
Amen.
Unaweza ukasoma.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33.
Ndio.
Biblia inasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Ndio. Ndio. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Naomba kwa ajili ya neno kisha tutafanya ukiri. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo umenipa mafunuo haya, kama ambavyo umeweza kunifunulia mafunuo haya katika roho yangu, yakafike kama vile Bwana ambavyo ulitaka yafike kwa wanao, yakafike kama vile ambavyo ulinifunulia mimi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa kiwango kile kile ambacho ulitaka kifike Bwana, kafikie na wao katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi ambacho kingeweza kuzuia wasipokee neno hili na kivunja kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah.
Amen.
Nyanyua Biblia yako mahali ulipo, sema hii ni Biblia yangu.
Hii ni Biblia yangu.
Kilichoandikwa humu ni neno la Mungu. Katika neno la Mungu yanatoka maarifa na ufahamu, yanatoka maarifa na hekima. Napokea maarifa hayo leo. Napokea maarifa hayo leo. Napokea maarifa hayo leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi unaweza ukachukua nafasi yako mahali ulipo. Mna amani au nimewasimamisha muda mrefu? Haleluya.
Amen.
Hiyo lazima tuwe wakakamavu. Kama uliona somo la siku ya leo, kwa waliopo mtandaoni, kichwa kinasema neema hii kuu, this great grace. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
This great grace, neema hii kuu. Kuna mtu ana neema kuu mahali hapa, sijui kama mnajua hilo.
Amen. Amen.
Sasa sijui ni wewe au ni jirani yako.
Amen.
Neema hii kuu, sema neema hii kuu,
Neema hii kuu.
neema hii kuu.
Neema hii kuu.
Hivyo hivyo ukiwa nje unasikia neema hii, neema hii kuu.
Neema hii kuu.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi tumesoma hapo mstari, unaweza kurudia mstari hapo mwisho amesema.
Matendo sura ya 4 mstari wa 33.
Amina.
Wamesema kwamba na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Ndio, kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Ikawa juu yao wote.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza hapo aliposema neema nyingi, Biblia ya Kiingereza amesema this great grace, ambayo kwa Kiswahili ni neema kuu. Amina. Kwa hiyo hapo kwenye wingi unaweza kutumia pia neno kuu, kwamba neema hii kuu. Amina.
Amen.
Nani anafahamu kuhusu neema?
Eh?
Nani anafahamu kuhusu neema? Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunajua na huduma yetu inaitwa huduma ya maisha ya neema, Grace Lifestyle Ministry, huduma ya maisha ya neema.
Amen.
Kwa hiyo kama Mkristo au kama mwana huduma ya maisha ya neema, ni vizuri kuelewa kiundani zaidi kuhusu neema. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kitu kinaitwa neema kuu. Kwa nini nimesema au tunaongelea hii neema kuu? Neema hii kuu sio neema ile kuu. Kwa nini tunasema neema hii kuu? Kwa maana nyingine tunaongelea wakati huu. Amina.
Amen.
Kabla hatujafika mbali, labda tuweze kuona jambo moja. Kuna aina mbili za neema ambazo natamani leo uzifahamu. Aina mbili za neema. Najua kuna watu wengine wanaweza kusema kuna neema nyingine nyingi. Maana kuna neema ya kuwa tajiri, kuna neema mtu anakuwa na akili labda anafaulu sana darasani. Amina.
Amen.
Kuna neema ya kila aina, lakini katika hizo zote kuna neema kuu mbili za aina mbili leo utoke nazo hapa, ambazo hizo nyingine zote zinamezwa ndani ya hizi neema kuu mbili. Amina.
Amen.
Tuna neema ya kwanza inaitwa neema ya Agano la Kale. Amina.
Amen.
Na neema ya pili ya Agano Jipya. Hizo ndo neema kuu mbili ambazo unatakiwa uzifahamu. Amina.
Amen.
Neema kuu mbili ambazo unatakiwa uzifahamu.
Wow.
Neema ya Agano la Kale na neema ya Agano Jipya. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Amen. Basi tutaenda kuzichambua hizi neema ili uweze kuifahamu vizuri. Sababu inawezekana ukawa katika kipindi hichi Ambacho tunajua ni Agano Jipya, lakini bado wanataka kuoperate katika neema ile ya kale. Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla tujaenda huko, naomba tusome kwanza Yohana 1 mstari wa 17. Waraka wa Mtume Yohana, mtume wangu pendwa. Amina.
Amen. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17.
Mstari wa 17 anasema ndio,
Biblia inasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Kwa mkono wa Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapa kuna vitu viwili, kuna torati ambayo ililetwa na nani? Na Musa, lakini kuna neema na kweli ambayo ilikuja kwa mkono wa nani?
Yesu.
Wa Yesu Kristo. Na kuna kitu hapa nataka nikupe kidogo. Amina. Anaposema neema na kweli, Yesu mwenyewe tunajua alisema hakuja kufanya nini? Kutangua sheria, bali alikuja kuitimiza. Si ndio? Kwa unapoongelea hapa neema, usije ukadhani labda tunaondoa sheria au hatutaki kutimiza sheria labda. Hapana. Tunafahamu Yesu alishatimiza, alikuja kutimiza hiyo sheria. Na ndio maana amesema alileta neema na kweli. Ngoja nikwambie kitu. Anapoongelea kweli, anaongelea sheria. Amina. Ni kweli ukiwa umeua ni ngumu kumuona Mungu. Amina.
Amen.
Ni kweli ukiwa umefanya kosa fulani huwezi kwenda mbele za Mungu. Hiyo ni kweli, inafahamika. Lakini Yesu alileta nini? Neema na kweli. Kwa hiyo inaanza kwanza neema, ndipo inakuja nini? Kweli. Amina. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunajua sisi kwa uwezo wetu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kutimiza sheria. Na ndio maana inaanza kwanza neema, ndipo ije hii kweli. Sasa utaona hii sheria, hii neema inafanyeje, inahusianaje na hii kweli mbele kidogo. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Sasa nataka tugusie kidogo neema hii ya Agano la Kale, uweze kuona ilivyokuwa inafanya kazi. Amina.
Amen.
Uweze kuona ilivyokuwa inafanya kazi, ili unapokuja sasa kufafanuliwa vizuri kwenye neema hii kuu, uweze kuelewa tunaongelea nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ungeelewa neema hii kuu, usingesema amen. Amina.
Amen.
Kwa nataka tukimaliza hapa, hizo amina za saizi na amina za baadaye ziwe tofauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Naona watu washaanza kupata sasa kidogo. Washaanza kujielewa wako wapi. Wajua ni changamoto sana usipojua wewe ni nani au uko wapi. Amin. Haleluya.
Amen.
Inaweza ukawa upo sehemu ambayo ina kila kitu alafu hujui. Inakuwa ni changamoto. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanafanya nini? Wanaangamia kukosa maarifa. Kwa hiyo haya maarifa tunahitaji ili tujue tunaishije kama Wakristo. Amina. Haleluya. Sasa tunamfahamu mtu anaitwa Musa. Si ndio?
Amen.
Siongelei Musa baba yetu wa kiroho. Mungu ambariki sana. Tunampenda sana, tunamheshimu sana. Lakini tunamfahamu legend mwingine anaitwa Musa kutoka katika Biblia. Si ndio?
Amen.
Kuna mtu amfahamu Musa mahali hapa? Tunamfahamu vizuri eh?
Amen.
Basi tunapoongelea neema katika Agano la Kale, kuna tofauti kubwa na neema katika Agano Jipya. Amina.
Amen.
Kuna tofauti kubwa na neema katika Agano hili Jipya. Katika Agano la Kale, hata kabla ya sheria hazijaja, kulikuwa kuna neema pia. Kabla sheria haijafika, tunajua kabisa kuwa kuna neema. Kuna watu waliishi katika neema. Si ndio?
Amen.
Lakini bado ile neema yao na neema hii bado. Neema ya Agano la Kale kwa maana nyingine huwa tunaita neema kivuli. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ni neema ambayo bado haijakamilika, bado kuna kitu hakijakamilishwa katika hii neema. Sijui unanielewa?
Amen.
Kama unapoona kivuli cha mtu Ambapo ukiona kivuli huwezi kujua huyu mtu, kuna muda huwezi kujua hata kama ni mwanamke au ni mwanaume mpaka uone labda okay, hii nguo. Mbele akiwa amevaa suruali kuna mtu anaweza akachanganya. Huyu mwanamke mwanaume, si ndio? Kwa neema ya Agano la Kale ilikuwa kwa mtindo huo, bado kuna vitu vimefichwa. Amina.
Amen.
Neema ya Agano la Kale, mtu ndo alikuwa anaitafuta neema. Mtu ndo alikuwa anafanya nini? Anaitafuta neema. Ngoja nikuonyeshe. Soma nadhani Mwanzo sura ya 6, soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu kutoka mstari wa 4 tunarukia wa 8.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio.
Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ndio. Kwa watatu, tuishie watatu hapo tunaenda wa 8.
Mstari wa 8. Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Umeona hapo? Amesema
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nataka nikwambie kitu. Biblia inapokuambia akapata, unapoona kitu akasema akapata, maana yake kulikuwepo na kutafuta. Sijui unanielewa? Huwezi ukapata bila kutafuta. Ndio maana hata baba alitufundisha, alisema Biblia inapokuambia kwamba apatae mke alipatia kitu chema, maana yake alianza kutafuta. Huwezi ukakaa tu alafu akaibuka. Haiwezekani. Kuna mchakato wa kutafuta. Wanaposema Nuhu alipata neema, maana yake aliitafuta. Amina.
Amen.
Ndio tunajua kwamba Nuhu alikuwa na matukio yake, alikuwa na blanda zake. Tunajua jamaa ndio alikuwa na kaulevi na nini, ndio hapo neema inapoingia, lakini ile neema aliitafuta, sio kitu ambacho alitulia kama sisi ambavyo tuliletewa. Unaona tofauti?
Amen.
Hiyo ndio neema ya Agano la Kale ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo unapoona mtu katika Agano la Kale akitembea na Mungu katika viwango fulani, akiwa na neema ambayo unaona kwa kiwango fulani ni neema fulani kuu, nataka nikwambie siku ya leo kwamba ile ilikuwa ni neema nini? Kivuli. Sio neema kama ambayo tuko nayo siku ya leo. Sio, unanielewa? Sio neema kama ambayo amekuja nayo nani?
Amen.
Yesu. Kwa hiyo unapomwona Musa, unapomwona Abraham, ukiangalia hawa watu kuna vitu fulani walifanya ambao vilimvuta Mungu. Nataka nikutoe mfano mzuri kwa mtu mmoja aitwa Yakobo. Nani anamjua Yakobo? Amen.
Amen.
Yakobo ambaye alibadilishwa jina akaitwa Israel. Tunafahamu mpaka anakuja kubadilishwa jina anaambiwa utaitwa Israel. Kuna kitu alifanya. Alikutana na neema. Amina.
Amen.
Alikutana na neema hii hapa. Sijui unanielewa? Lakini kuna kitu alifanya, aling'ang'ania usiku kucha, alipambana mpaka akachaguliwa sijui paje, sijui sehemu gani ya paja. Amina. Kwa kuna kitu alifanya ndipo akapata ile neema. Ijapokuwa hata huko mwanzo tunaona mchakato wote, alianza kwanza kwa kuhangaika, kutafuta tu zile baraka. Umeona? Mpaka anakuja kumaliza. Kwa kuna vitu anafanya. Haleluya.
Amen.
Mwenzangu, kuna kitu gani kikubwa ulichokifanya? Kama kile alichofanya mwenzako, kama kile ambacho tunaona wenzetu walifanya kule nyuma, ndio uone kwamba sisi tupo katika neema gani? Neema kuu. Mwishoni hapo utaenda kunielewa vizuri tunapoongelea hii neema ndio kuu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hawa ndugu zetu wote tunamjua hata baba wa imani, neema yao walikuwa wameipata bado ilikuwa ni neema nini? Kivuli. Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Unanielewa kweli?
Amina.
Kama unaelewa punga mkono hivi mahali ulipo. Mwangalie jirani yako mwambie unaelewa? Muulize tena unaelewa?
Unaelewa?
Haleluya.
Amen.
Anasemaje? Kweli? Kwa hiyo tumeona hapo, unapoongelea kupata unaongelea kutafuta. Kwa hiyo neema ya Agano la Kale ni neema ambayo kwa namna nyingine unaweza ukasema imejificha. Nakumbuka hata kuna wakati Musa alimpata Mungu akasema, kama nimepata kibali nikuone. Aliomba. Amin.
Amen.
Sasa hizi mara ngapi tunaona, tunasikia watu wa Mungu wakubwa, kuna wengine imeshatokea Mungu amewatokea physically kabisa, wamekutana na Yesu kwa namna ya ajabu. Sio kwamba mtu alikaa aliomba, hapana. Kuna mwingine alikaa, kwa mfano, kuna ushuhuda wa ndugu mmoja alikuwa Muislamu, umeona, alikuwa anatamani kujua kweli kuhusu Yesu, alikuwa anatamani kujua ipi ni ipi, kwamba wao wako sahihi au ni sisi. Akamwambia Mungu, nionyeshe, ninayo Allah, nionyeshe, nifundishe kweli nani sasa. Umeona, anakwambia aliota ndoto kwamba Yesu alikuja akamgusa kifua akasema mimi ni Yesu. Hasa unajua wale wenzetu kidogo wamechafuka vifua, ikaacha alama pale pale kifuani, alama nyeupe. Anakwambia nimeamka nakuta ule mkono. Kama wewe unamwambiaje hamna Yesu? Kaona kwenye ndoto. Sasa mtu inaelewa.
Amina.
Kwa hiyo inatokea, na kuna wengine ambao hata wakomboa watu waliomba, hata hakuomba, lakini ili tu kujidhihirisha Yesu aliwafuata. Mfano mzuri kabisa.
Amina.
Bwana Paulo. Blaza alikuwa anafanya kazi ya Mungu, anatetea kanisa la Kiyahudi, akakutana na neema, neema ikamfuata, neema ikamtafuta, ikajifunua mbele zake. Sijui unanielewa? Hapo ndo tunaongelea neema iliyo tofauti na neema ya zamani. Tofauti na neema ya zamani ambayo ilikuwa ni lazima uhangaike kuipata, ambayo pia nataka ujue kitu kimoja. Hii neema ya zamani ukifuatilia vizuri utagundua kwamba ilikuwa kwa watu wachache. Kuna baadhi ya watu ilikuwa ni kama inachagua watu. Ushajiuliza inakuwaje Musa kafanya miujiza ile yote mikubwa, katenganisha bahari. Amina. Waisraeli wameshuhudia mambo makubwa ambayo Musa amefanya na Mungu, lakini bado anafika mbele wanatengeneza sanamu ya ndama. Unaelewa? Kwa nini? Sababu hawa watu walikuwa hawajapata neema kama huyu mtu. Sisi leo kitu ambacho kinatuokoa kikubwa ambacho tunaona kama hawa jamaa walikuwa na hawana akili nzuri, tuna Roho Mtakatifu ndani. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya mtu, alikuwa na uwezo kukaa ndani ya mtu. Amina. Roho Mtakatifu alikuwa anakaa juu, anamuongoza mtu akiwa juu, mpaka ndani ya mtu. Na ndio maana alikuwa anaenda na mtu mmoja mmoja, watu baadhi. Kuna watu wanakuta kama wamechaguliwa fulani. Amina. Kwa hawa jamaa wanapofanya hivi vitu, yani wao wenyewe ni kama hawajielewi, yani ndo nature tayari, sababu kwamba tumeshaanguka kwenye dhambi. Na shetani alishapewa kula mavumbi, na mavumbi anayoongelea nini? Ni mwili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine miili yao ilikuwa inavuta kwa shetani bila hata wao kujua. Haleluya. Kwa hiyo nataka uone hii neema ambayo tuko nayo siku ya leo, ambayo ni neema iliyo kuu. Leo kwa mtu akitoka hapa akijua kile ambacho anacho, hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amina.
I hope you understand me. Natumaini mnanielewa vizuri.
Amen.
Kama hamuelewi mseme. Amina.
Amen.
Kama hamuelewi nasema. Sema neema hii kuu.
Neema hii kuu.
Neema hii kuu.
Neema hii kuu.
Haleluya.
Amen.
Kwa sasa kama ambavyo tumeona neema hii kuu, amini, neema sasa kivuli kutoka ikifanya kazi, neema ambayo ilikuwa inatafutwa na watu, sio yenyewe inawatafuta watu. Nataka at least muone na neema hii kuu inavyofanya kazi. Amen.
Amen.
Neema hii inavyofanya kazi. Tumesoma tunaona Yesu alifanya nini? Alileta neema. Amen. Alileta neema. Na ukiangalia vizuri katika kipindi sasa hichi ambacho ni cha Agano Jipya, Utagundua kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu amebadilisha. Mfano mzuri, ukisoma Biblia utagundua Biblia inakwambia Musa alikuwa ni mpole kuliko watu wote. Maana kwa namna moja au nyingine ni kama alikuwa anastahili fulani kupata hii neema. Unanielewa? Alikuwa na vigezo fulani ambavyo vinamfanya apate hii neema. Lakini nataka nikuonyeshe leo, baada ya Yesu Kristo kuja na hii neema aliyoleta. Amina. Tunamfahamu mtu anaitwa Petro. Yesu alikuwa anajua kabisa huyu jamaa atafanya nini? Atanikana. Amina.
Amen.
Alikuwa anajua kabisa huyu jamaa anafanya nini? Ana mapungufu. Na akamwambia kabisa, wewe hauko nini? Kamili. Utafanya hivi na hivi na hivi. Na ikatokea vile ilivyofanya. Lakini bado anakuja kumpa nini? Jukumu la kulisha kanisa. Jukumu la kuchunga kanisa. Haleluya.
Amen.
Sio, unanielewa? Hii ndio namna ambayo neema inamtafuta. Na nataka nikukumbushe, hii neema au Yesu Kristo ndio alimfuata Petro kwenye boti lake. Akaanza kuhubiri kule mpaka anamwambia twende ukafanye nini? Ukavue samaki, twende ukatupe nyavu. Akamwambia Bwana, nimekesha usiku kucha, lakini kwa neno lako nitafanya nini? Nitakupa nyavu. Neema inamfuata mtu. Neema inayokufuata. Haleluya. Neema inayofanya nini? Inayokufuata. Tunataka pesa. Neema inayokutafuta wewe. Na hapo ametolea mfano Paulo.
Na ndio hapo ambapo tunatolea mfano na nani?
Neema inakuta. Kwa kikubwa neema la agano wale una agano yeye ndio inakutafuta wewe.
Na Paulo. Neema kwa tofauti kubwa ya neema ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Amina. Yenyewe ndio inakutafuta nani?
Agano la Kale unaitafuta wewe.
Wewe.
Agano Jipya yenyewe ndio inakutafuta wewe.
Kuna kitu kimoja hapa nataka tunaenda kumalizia.
Amina.
Kumalizia somo.
Yenyewe ndio inakutafuta nani?
Inabidi pangu Haleluya.
Wewe. Kuna kitu kimoja hapa nataka tugusie.
Pia kuanguka katika falling from grace.
Wakati tunaenda kumalizia. Kwa kumalizia hili somo.
Amina.
Kwa kitu inabidi ukifahamu hichi.
Biblia imeandika kuhusu kwa haraka haraka mtu ukisikia kuanguka katika neema au falling from grace, kwa dhana ambayo ipo ni kama
Haleluya. Amen. Ushawahi kusikia mtu anasema kuanguka katika neema? Falling from grace. Amen.
kuanguka dhambini.
Biblia imeandika kuhusu hili.
Tunachukulia hivyo.
Kwa haraka haraka mtu kusikia kuanguka katika neema au falling from grace, kwa dhana ambayo ipo ni kama
Labda ukianguka dhambini ndio ufanye nini? Umeanguka katika neema. Nataka nikwambie sio hivyo. Amina. Sio hivyo.
kuanguka dhambini.
Kuanguka katika neema, ngoja tusome.
Tunachukulia hivyo kwamba ukianguka dhambini ndio ufanya nini?
Kwa kumalizia.
Umeanguka katika neema.
Na leo umeimba mkatoa.
Nataka nikwambie sio hivyo.
Haleluya.
Amen.
Galatia
Sio hivyo. Kuanguka katika neema, ngoja tusome kwanza. Ndio kumalizia. Na leo mmeimba mpaka mkatoka. Haleluya.
Amen.
Amen. Soma Galatia 5. Kuanguka katika neema.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4.
Anasema
Mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
mmetengwa na Kristo. Ndio. Rudia tena.
Mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria,
Mmetengwa na Kristo. Ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria,
mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Sijui unanielewa?
Amen.
Amen. Kuanguka katika neema sio kuanguka dhambini, ni kurudi kwenye nini? Kwenye sheria. Amina.
Amen.
Ni kurudi kwenye sheria, kufuata sheria au kutumia torati kama mwongozo wako. Sijui unanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa maana tunajua, tumesoma kwamba nimeongelea pale mwanzo kwamba nini? Kristo alikuja kufanya nini? Kutimiza sheria. Sasa hivi tunaishi juu ya sheria. Natamani uelewe tofauti kati ya sheria na neema. Amina.
Amen.
Sheria na neema. Tunajua sheria inaletwa na nani? Na Musa. Sheria inachokifanya inakudai wewe ufanye kitu fulani. Amina.
Amen.
Inakudai wewe ufanye mambo fulani ili uweze kumfikia nani? Mungu. Lakini neema inakuja, kile kitu ambacho ulitakiwa ufanye imeshakifanya badala yako. Na ndio maana leo Mungu akikuangalia anamwona nani? Kristo. Yesu msalabani hakuwa mwenye dhambi, ila yeye Yesu alifanyika dhambi pale msalabani. Amina.
Amen.
Hakuwa mwenye dhambi, ila alifanyika Dhambi. Amin. Sijui kama mtu anaelewa.
Amen. Amen.
Maana ule uongo ule ndio akawa Yesu muda ule msalabani. Kila aina ya dhambi unayojua ndio Yesu akawa pale msalabani. Ndio maana anasema nini? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu kwa muda ule Mungu alikuwa amegeuza uso. Yaani pale alikuwa amekuwa ametenganishwa na Yesu. Na ndio hicho kitu ambacho kilimuumiza Yesu hata akiwa bustani wakati analia. Akisema kikombe hichi ikiwezekana kiwe nini?
Niepuke.
Kiniepuke. Hiyo hali ya utengano na Mungu. Kwa sababu Mungu na dhambi haipatani. Kwa hiyo Mungu ili amwadhibu ilibidi ageuke atazame pembeni. Kwa ule utengano ule ndio akalia akasema mbona umeniacha? Amen. Ndio maana kote ukuone akilalamika. Umsikie akilia, akiwa lakini muda ule ndo alilalamika, baba yangu, kwa mbona umeniacha? Amina. Kwa sababu alifanyika nini? Dhambi. Kwa hata leo, kesho au mwakani imetokea bahati mbaya umeanguka, umefanya kosa fulani, kwa sababu tunajua Wakristo hawatendi dhambi, wanafanya makosa kwa tofauti. Mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Ambaye hajaokoka anatenda dhambi, aliyeokoka anafanya makosa. Kwa hiyo ukifanya kosa, ile kosa tayari ilishaadhibiwa. Amina.
Amen.
Tukisemaga hivi watu waga wanasema tunawapa watu uhuru wa kutenda dhambi.
Ndio.
Brother, ulikuwa unatenda dhambi kabla hatujakupa uhuru.
Amen. Amen.
Kwa hiyo haiwezekani sasa hivi kuja kupewa uhuru. Ila tunakwambia kwamba hilo kosa unalolifanya tayari limeshalipiwa.
Amen.
Kinachowafanya watu warudi kwenye makosa ni ile kufikiria lile kosa alilolifanya. Badala yake fikiria alichokifanya Kristo, kilichotokea msalabani kwa ajili ya hilo kosa. Amina.
Amen.
Ile neema ilichokifanya kwa ajili ya makosa yako ndicho anachotakiwa kiwaze, sio kufikiria kosa, mimi ni dhambi, sio unyenyekevu. Hapana, unachokifanya unasema alichokifanya Yesu msalabani hakitoshi, mimi mwenyewe naweza kujiokoa dhambi zangu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo fikiria, ndio maana hata tunapoomba huwa tunashukuru kwa sababu tumeshafanya nini? Samehewa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sijui kama kwa mtu amenipata hapo.
Amina.
Amen.
Hiyo ndio neema, ndio neema kuu. Amina.
Amen.
Ukijua kutumia neema unakuwa mtu wa tofauti sana. Naomba tumalizie na Warumi. Warumi 2 mstari wa 4. Ili tufunge kabisa hapo. Warumi 2 mstari wa 4.
Warumi sura ya 2 mstari wa 4.
Ndio.
Biblia inasema, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wakuvuta upate kutubu.
Ndio. Amina.
Amen.
Wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Amina.
Amen.
Kwa kumbe wema wa Mungu ndio unaotuvuta tupate kutubu, sio kwa matendo yetu. Hiyo ndio neema kuu nataka uelewe. Sijui unanielewa? Najua tukiongelea kuhusu kutubu, wengine tumeshazoea kwamba kutubu ni kuomba msamaha.
Amen.
Ndio nataka nikwambie sasa undani zaidi ya kutubu. Kutubu sio kuomba msamaha. Sema samahani, hiyo sio kutubu. Kutubu, repentance, maana yake ni kubadilisha mtazamo.
Kutubu, repent na kubadilisha
Sijui unanielewa?
Amen.
mtazamo.
Kubadilisha sehemu au mtazamo wa roho yako.
Kubadilisha sehemu.
Mahali ambapo roho yako ilikuwa, unabadilisha ule mtazamo. Nataka nikupe mfano mzuri kwa haraka haraka. Kuna ukisoma katika Luka tunaona kuna ile mifano mitano naamini mitatu ambayo Yesu aliitumia. Kuna mfano wa shilingi iliyopotea, kuna mfano wa kondoo aliyepotea na mfano wa mwana mpotevu. Amen.
Amen.
Ukiangalia yule kondoo huoni mahali akitubu, lakini pale mwishoni anakuambia kuna furaha mbinguni zaidi mwenye dhambi mmoja akifanya nini?
Lakini pale mwishoni anakuambia kwa furaha mbinguni zaidi mwenye dhambi moja nini? Tubu.
Akitubu.
Kuja kwenye shilingi, shilingi inawezaje?
Kuja kwenye shilingi, shilingi inawezaje kutubu jamani? Kuja kwa mwana mpotevu, utasema mwana mpotevu alitubu?
Kuja kwa mwana mpotevu.
Hapana, hakutubu. Angetubu kuanzia mwanzo, angesema nilichokifanya kwa babangu ni kiovu sana, nitaenda niombe msamaha. Lakini alisema kuna watumishi wangapi kwa babangu wanakula. Kwa hiyo kilichomrudisha nyumbani ni njaa. Alisema nitaenda nikaombe niwe hata watumishi.
Amen. Amen.
Sio kwamba alikuwa amejutia alichokifanya, hapana. Njaa ndio ilimrudisha.
Amina.
Amen.
Amen.
Na alipofika babake ndio alimkimbilia.
Mm.
Alipotaka kuomba msamaha, babake hatakumpa nafasi.
Amen.
Akasema tu leteni pete, mvisheni nguo, fanyeni hivi, chinjeni.
Amen.
Umeona? Kwa kutubu ni ile kukubali kurudi kwamba huko Ndiko uzima wangu uliko. Huko ndo kutubu.
Amen.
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 Kukubali kubebwa ile kondoo, ile kukubali. Ndio maana tunasemaga kondoo wa Bwana, maga mbuzi wa Bwana. Mbuzi kwa nini anasumbua? Mbuzi mbao ukamchukua ukamweke hapo. Huwa anachungwa hapa siku ya afu ndio utaelewa. Ila kondoo unaweza hata ukamshika, ukimfunga tu kamba kidogo ukamvuta, anakuataka. Waga sumbue. Mbuzi mtasumbuana. Sijui kama kuna watu ambao chunga hapo anaelewa. Mbuzi mtasumbuana. Uwe na mbuzi 10, umefunga kamba. Kama ni siku ya kwanza na kuahidi kuna asilimia nyingi unaangushwa. Mwingine ataenda huku, mwingine ataenda huku, mwingine atazunguka amefunga kamba miguu huko chini. Au ndo mbuzi. Kondoo ni mpole, anakuataka tu anaelewa. Ndio maana kondoo wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kukubali kondoo kwamba huyu ni mchungaji wangu, kukubali kuwa kwenye mabega yake. Mwana mpotevu kukubali kwamba kweli nimekosea, lakini hichi alichonifanyia Bwana sawa. Kukubali kufanyiwa sherehe, kupewa tena yale mamlaka. Hiyo ndio kufanya nini? Kutubu. Kwa kukubali kwako wewe kwamba Yesu Kristo ndio Mwokozi wako, huko ndio kutubu. Hiyo ndio kazi ya neema.
Amen.
Neema inafanya kazi badala yako, sio wewe tena kutimiza sheria. Neema imeshakutimizia sheria.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Kwa nataka uelewe kitu kimoja. Tunapoongelea neema hii, ni neema ambayo inakubadilisha. Ni neema ambayo inaokoa. Amina.
Amen.
Na nataka nikazie hapo. Huwezi ukashindana na mtu mwenye neema.
Ukashindana na mtu mwenye neema.
Ni kazi sana.
Kazi sana.
Amina.
Amina.
Ni kazi sana.
Kazi sana.
Haleluya. Kwa sisi wenye neema, nataka ujue kwamba upo katika hali ya ushindi tayari.
Amen.
Ushaenda kupigana na mtu hapo tayari, huyo mtu ana ushindi. Unajua sasa hii mechi hawa jamaa washashinda. Refa wao kila kitu. Amina.
Amen.
Kwa tunapoongelea neema iliyo kuu, ni neema ambayo inakufanya wewe imekwisha kuleta kwenye wokovu. Wewe unaanza kutenda kazi. Na mtumishi pale ameelewa vizuri. Unaenda kutenda kazi ukiwa kwenye ushindi tayari. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Kwa hiyo tusimame. Tunapoenda kuomba muda huo. Samahani, kabla tujasimama nimekumbusha hapa kitu. Kama ambavyo tumeelewa kuhusu neema kuu, neema iliyo kuu. Nataka niwakumbushe siku ya kesho jamani, kuna semina, kuna kongamano la wanaume mahali hapa. Amina. Sasa mama zangu, ndio tutawapata, japokuwa sio hapa, sababu kwa wanawake mnatakiwa kuwepo online. Hapa tutakuwa kwa wanaume, lakini wanawake mnaweza mkahudhuria kupitia mtandaoni. Amina.
Amen.
Ni muhimu sana kuhudhuria hii semina kwa wanaume, lakini pia wanawake, sababu tunafahamu baba yetu ameongea mara nyingi sana, atufundisha mara nyingi sana. Tupo katika ulimwengu ambao mwanaume, dunia inajaribu kumdhoofisha mwanaume tofauti na mpango wa Mungu. Amen. Mungu mfumo alioweka ni kwamba ni Mungu, mwanaume, mwanamke. Lakini ulimwengu wa leo kwa mikakati iliyopo ni kumdidimiza nani? Mwanaume. Kwa tusipoongea hivi vitu, tusipokaa tukajadili, tukaliona hili na kulishughulikia, tutafanya adui afanye nini? Ashinde. Amen. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa kufanya nini? Wa kusikiliza semina hii au kuhudhuria semina hii. Kama mkiweza, mama zetu, mnaweza mkaungana nasi online. Sijajua sasa kama itawezekana.
Itakuwa saa ngapi?
Saa 2 usiku. Baba anajua atakuwepo.
Atakuwepo.
Kwa hiyo vizuri kuhudhuria, sababu tunajua mna watoto wa kiume, mna marafiki wa kiume, mna waume wengine. Kwa yafahamu haya mambo inawasaidia nyinyi kwanza kujua jinsi gani ya kuishi na hao watu, lakini pia kuwaelekeza hata wanenu wakikua. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame. Haleluya.
Amen.
Unajua ukipata neema ukai experience vizuri, Ndio inakufanya upate hata uwezo wa kwenda kumsimulia mtu mwingine. Unapopata kitu kizuri, yani unajikuta tu unatamani kumpa na mwingine. Hata ule uwezo ambao Yesu alisema kwamba waombeeni adui zenu, ukielewa neno vizuri utajikuta tu mwenyewe ni unatamani umuombee, hata kama mtu afanye nini, unatamani tu muombee, yani ajue kwamba kuna ulimwengu mwingine ni mzuri kuliko huwa anaoishi. Haleluya.
Amen.
Kwa muda huu tutaenda kuomba maliza ibada yetu, huku tukitamani tuweze kuzidi kuelewa hii neema. Amen. Kuielewa hii neema, sababu huwezi ukatumia kitu ambacho huelewi. Lakini pia tukaendelee kuyafanyia kazi haya. Haleluya.
Amen.
Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mafunuo haya.
Ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mafunuo haya.
Asante kwa ajili ya somo hili.
Kwa ajili ya somo hili.
Asante kwa ajili ya mafunuo haya.
Asante
Nakushukuru kwa maana umenifunulia maarifa. Nakushukuru kwa maana umenifunulia maarifa ya kiroho. Asante kwa ajili ya nuru hii.
Kwa ajili ya nuru hii.
Asante kwa ajili ya mwanga huu.
Kwa ajili ya mwanga huu.
Uniongoze, nipe nguvu, nikatembee kwenye neema, nika-apply hii neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uniongoze. Nipe nguvu. Nikatembee, nika-apply neema
In the mighty name of Jesus. Nikuachie baraka nayo ulioko online katika jina la Yesu Kristo, ukatembee katika neema katika kila eneo la maisha yako, katika biashara yako, katika kazi yako, ikawa ni udhihirisho wa neema juu ya neema. Neema hii kuu ikaambatane nawe katika kila eneo katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Ikawa hivyo kwako kuanzia sasa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Basi endeleeni kwa ibada. Tumefikia mwisho wa ibada hii na baba yenu anawasalimia sana.
Amen.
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 Anawasalimia sana, amenituma leo nije niwape somo hili ili mkatembee katika neema.
Amen.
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 Amen. Karibuni sana. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine, na wengine tukutane kesho saa 2 usiku. Usikose.
Amen.
Amen. Umemaliza kurekodi? Salimie jirani yako jamani, usiondoke hata hujamsalimia hata mtu mmoja. Na wengine hapa hamjaonekana miezi. Alafu ataka.
Umenifanya kunia jicho